Hello dears, assalamu alaikum. Karibu tena Bint Awadhi YouTube channel, na leo hii tunapika makaron. Na makaroni yetu hapa, mahitaji yetu, nina makaron, nina nyama ya kuku ambayo haina mifupa, nina nyanya, nina spices ambayo ni iliki, bizari, chumvi na pilipili manga, na nina kitunguu swaumu, nina hoho, nina kitunguu, nina tomato paste na nina mafuta ya kula. Kwanza kabisa jikoni tutaweka maji kwa ajili ya makaroni yetu, na pia pembeni nitaweka mafuta ya kula kwenye pani yetu. Nitaweka nyama zetu kwa ajili ya kuanza kupika sosi ambayo tutakula pamoja na makaroni. Kwa hiyo ninakoroga nyama yetu kama hivyo unavyoona. Ninaikoroga ili iweze kujichanganya na mafuta vizuri. Na pia nitaweka kitunguu swaumu, na pia nitaweka viungo vyetu. Nitaendelea kukoroga ili viungo vyetu viweze kujichanganya vizuri pamoja na nyama yetu. Baada ya kukoroga, nitachukua mfuniko nitafunika ili nyama yetu iweze kuiva vizuri. Tunaendelea kusubiri maji yapate moto yaweze kuchemka vizuri. Kwa hiyo ninaweka mafuta ya kula na pia nitaweka na chumvi. Na baada ya kuchemka, nitachukua makaroni yangu na kuyaweka jikoni. Nitakoroga kama hivi unavyoona. Tunaangalia na sosi yetu hapa. Tunaendelea kukoroga kama hivi. Nitachukua kitunguu nitaweka, na pia nitachukua hoho nitaweka, nitakoroga ili viweze kujichanganya vizuri. Nitafunika ili viendelee kuiva vizuri. Huku tunaona makaroni yetu yanaendelea kuchemka. Kwenye sosi yetu nitaweka nyanya. Baada ya kuweka nyanya, nitafunika ili nyanya yetu iweze kuiva vizuri. Nitafunua na nyanya yetu imeiva. Tunaona sosi yetu imeanza kupendeza. Nitaweka tomato paste na nitaweka pakti nzima ya tomato paste. Tunakoroga ili tomato iweze kujichanganya vizuri pamoja na nyama yetu. Nitafunika, nitaacha iweze kuiva vizuri. Na makaroni yetu yameiva, nitahakikisha ya kwamba ninayachuja kama hivyo unavyoona. Nimeyachuja makaroni yetu na nimetumia kichujio hichi hapa kuchujia makaroni yetu.
Na sosi yetu imeshaiva vizuri, na nitaweka jibini au chizi. Kama hauna hii jibini, unaweza ukaweka nazi au ukaweka maziwa freshi, pia ni sawa, itakupa pia matokeo mazuri. Kwa hiyo nitakoroga kama hivi kuchanganya jibini yetu pamoja na nyama yetu ili iweze kujichanganya vizuri. Nitaendelea kukoroga sosi yetu namna hii, na kama unavyoona kwenye makaroni yameiva vizuri, na sosi yetu nayo ipo tayari imeshaiva. Kwa hiyo nitachukua sosi yetu ile nitachanganya pamoja na makaroni. Kwa hiyo nitachukua mwiko nitachanganya kama hivyo unavyoona, nitakoroga ili mchanganyiko wetu uweze kujichanganya vizuri. Makaroni ni mlo mzuri sana, unaweza ukatumia mchana, lakini mimi hapa nimetumia usiku. Ninatumaini utapika na utafurahia na familia yako. Usisahau kusubscribe, kulike na uwapendao. Asante kwa kuwa pamoja nami.